Cosmo baby, Cosmo eze kazi. Mwanaume kamili, mwanaume tosha. Mimi Cosmo Choy, mbunge mtarajiwa eneo ya Embakasi 2027. Asubuhi na mapema. Kusema ukweli, na nasikia kila mara nasema mimi ndio msema ukweli, yule mtu anaongea ukweli kabisa. Tuongee maneno facts. Hawa wanasiasa wengi, na nimesema mara mingi, ukiona ni Stephen Kalonzo Musyoka amekaa nje for 17 years, ni uchochezi tu. Gachagua wa Mashares tumemfuta kazi, hana kazi. Eugene Wamalwa hana kazi. Justin Muturi tumemfuta kazi juzi, hana kazi. Mithika Linturi tulimfuta kazi, hana kazi. Hao watu wote hawana kazi, wakina Malala. Wewe ambaye uko hapo nje Gen Z, wewe ni kama hao tu, hauna kazi. Kila mtu hapa ni kujaribu bahati. Kusema ukweli, tuongee ukweli. Agenda yao ni kusema one term. Hakuna kitu ingine wanaambia Wakenya. Hakuna kitu. Miaka mbili, 2 years. Gachagua wa Masiasa amekaa kwa serikali. Hakuna haswa kitu amepeleka kwa Wameru sana sana. Hakuna hata kununulia mtu mahindi ni ngumu. Hakuna maendeleo, hakuna barabara. Ndio maana akienda huko Meru watu wanamuona bila kufikiria. Hakuna kitu for 2 years amefanyia Wameru ama Wakikuyu. Yeye aliingia akachinyakulia mahoteli, pesa ile iko kale ni mingi, yeye akanyakua yote. Ndio yeye akuwe na mali. Hakuna kitu. Gachagua akiamuka asubuhi ni Ruto, sababu ako na hasira, tulimfuta kazi. Hakuna maendeleo mengine, ni kuambia watu one term, na nimesema mara mingi, one term sio chakula. Nikifika 2027 tunaenda na numbers. Wachana hii social media. Kwa social media ni tofauti. Ground vile wanasema, sikiza ground, Ruto anapendwa. Ruto wakiwa na Kindiki tangu Gachagua atoke amefanya nini? Juzi nimetoka Kisii, na wakati mwingine ile barabara ya Suswa imepaki kidogo kidogo tu kumalizia huko na Suswa, lakini hapa Ngong imeisha. Nani amejenga hii barabara? Ni Ruto. Wakati Ruto alisema akiweka Biblia chini, akikula Biblia, bandari ya Mombasa, poti ya Mombasa arudishie wenyewe. Alirudisha hiyo port iko Mombasa na wenyewe. Ruto amefanya nini? Alisema hii barabara sijui Goturo nini kutoka Garissa Isiolo iende Mandera nini, hiyo barabara iko karibu kuisha. Amefanya manyumba in any developed country, even the state of North Carolina, kila siku ni manyumba kujenga manyumba ndio utajiri. Watu watoke kwa ile nyumba za nyasi, watu watoke kwa hii nyumba zingine za Korogocho, za Kibera, wakae maisha nzuri. Hiyo ndio kudevelop nchi. Rais tangu akuja amejenga manyumba kila pahali, affordable housing. Haijafanyika hivyo, anafanya kazi wakiwa na Kindiki. Mabarabara mingi inafanywa, ni vile watu hawamuliki. Huyu mwanaume anafanya kazi. Ni fitina tu ya watu kusema one term sababu tumefuta Gachagua. Gachagua hana agenda yoyote. Ni kusema tu one term, one term. Hakuna kitu ingine anajua. Yeye ni kusema tu one term sababu ako na hasira tulimfuta kazi. Wewe mwenye uko hauna kazi, jipe moyo. Sababu hata Gachagua mwenyewe hana kazi. Ruto amefanya kila kitu. Kalonzo Musyoka amekaa kwa serikali miaka mingi sana. Ile kitu amepeleka kwao Ukambani wanasema ni chera. Hakuna maendeleo ingine. Justin Muturi ni bure. Hakuna kitu, amekaa kwa serikali miaka mingi. Nimeona juzi akisema, ni juzi ama leo akisema ati ana respect Uhuru Kenyatta sana, I respect Ruto sababu ya ukabila. Yeye ni mtu wa Gema Mount Kenya, anachukia Ruto sababu yeye jina yake inaitwa Arabu Ruto.
Anapenda Uhuru Kenyatta sababu ni ukabila. Ruto amekupea kazi kama Attorney General ukashindwa kazi. Huyu Muturi na anaongeanga sauti yake iko hivyo. Anaenda kuita mwingine ati soprano na Muturi sauti yake haitoke, nasema Ni kweli. Yule mwingine hana sauti. Wanasema ati ni soprano. Mithika Linturi yako na bezi, hana bezi. Tuongee ukweli. Alipewa Ministry ya Agriculture akashindwa. Ruto sio mbaya. Ruto anasukuma kazi. Ni ile tu uchochezi. Sioni pahali Ruto amekosea. Hapana. Ruto hajaua mtu. Wakati wa Matiang'i na Uhuru Kenyatta, watu River Yala, mili ilikuwa inapatikana, ingine mpaka saa hii wanakuta mili imeharibika huko. Ilikuwa mbaya. Saa hii mnasema majenzi ndio. Majenzi waandamane sababu hiyo ni right yao. In America mtu anaandamana, lakini usibebe any weapon. When you carry any weapon, either stone, knife, anything else, you are endangering the life of a police officer in America. And in America ukiwa na hiyo, polisi anakushuti. Hiyo ndio sheria ya America. So fanye maandamano yenu peaceful, hakuna shida. Peaceful. Na polisi nao msiue watoto yetu. Hiyo ndio mimi nasema. Lakini do not endanger the life of a police officer. Ati uko na mawe unataka kuruhusia polisi. Hiyo ni self defense, hata America inaruhusiwa. Ukiruhusia unataka kujeruhi police officer, ukikula risasi, hiyo ni yako. Sababu the police lazima ajichunge. Hiyo ndio ukweli ya mambo. Mimi na muende muandamane, mimi sina, hakuna ubaya. Iko kwa katiba yetu. Muende muandamane vizuri na mrudi nyumbani vizuri, lakini msiruhusie askari yetu mawe, iwe peaceful na msiibe mali ya watu. Wakikuyu wengi ndio wako na biashara Nairobi, kesho watafunga biashara. Mali, pesa mingi ya siku ya kesho, milioni hadi milioni zitapotea sababu watu hawaendi kazi. Ni sawa. So ndio mimi nasema hii Kenya, mimi nikiwa mzee, tuko miaka moja na karibu na rais, hata huyu wake wengine akina Gachagua wa Mashias. Ile kitu nasema saa hii Kenya inaendeshwa vizuri. Upende Ruto usimupende, Ruto anaongoza vizuri. Hakuna kitu Ruto hajafanya. Na ni miaka 2 na mlianza kumlima mapema, kumlima lima mapema. Achamaliza 5 years. Lakini nimeona manyumba, kila kitu. Kila kitu anafanya kazi. Sio ati afanyi. Rais anafanya kazi, ni vitina mingi. Na wale mnasema one term, Gachagua hawezi akasimama kitu. Kwa Kenya, wacha tuongee ukweli. Huyu Gachagua hawezi akasimama kiti chochote Kenya mzima sababu ya katiba. Haruhusiwi kusimama. Anawapeleka wapi na one term? Ndio mimi nauliza kwa Kenya. Gachagua anapeleka watu na one term, ati one term, one term, kila kitu one term. Anapeleka nyinyi wapi? Ikifika 2027 china yake haitakuwa kulingana na katiba. Hata simama kiti chochote. Nani mwenye kutoa Ruto? Hakuna. Mwenye alikuwa na nguvu ni Raila, wako pamoja. Raila anaona mbele sababu hataki nchi iingie kwa watu wabaya. Yule mzee alikuwa anaitwa Maina Kamanda. Saa hii hiyo ni mzee. Hao ndio watu Raila wametanganya Raila siku mingi. Na wacha niweke record straight kwa Kenya. Hakuna uchaguzi since 2007 Raila amepoteza. Hii ya 2022 sababu walikuwa kwa serikali, mimi naona Ruto alishinda vizuri. 2007 Kibaki Penya Mirara aliipa kura ya Raila 1.8 million votes. So wakati Gachagua anakuja anatanganya watu, nataka ninyorose Gachagua. Wakati unatanganya watu ati hakuna mtu anaweza shinda bila votes za Wakikuyu. 2007 Raila alishinda kura mingi Kibaki 1.8 bila kura ya Wakikuyu ama kutoka kwa mlima alishinda 1.8 wakamuibia. 2013 Raila alishinda kura. Yule alikuwa Chief Justice Mutunga alitangaza 80,000, 80,000, ati Raila ameshindwa na 80,000, na ni uongo. Raila alishinda hiyo chaguzi akaibiwa.
2017 kura ikahesabika, mashini ilikuwa ina mpaka wakati kule imeisha inaendelea kuhesabu kura. Ati Uhuru ametangulia, hata kama ni election inaenda, huyu anampita kidogo, huyu anarudi chini, huyu anampita, inarudi. Mashine ilikuwa programmed. Ndio maana Maraga akanullify hiyo uchaguzi. Hakuna uchaguzi Raila ameshindwa. Na Raila alikuwa anashinda uchaguzi bila kura ya Wakikuyu, bila kura ya Mount Kenya. So Gachagua, think twice kuambia watu, saa ingine unapayuka. Think twice. Ati hakuna mtu anaweza shinda uchaguzi bila support ya Central ama Mount Kenya. Hapana. Raila has been winning these elections, the past elections. Ni kuibiwa, mlikuwa mnamuibia. Wakina Maina Kamanda ndio walikuwa naiba kura ya Raila. Ala, ala, na ni kweli. Saa hii liwe liwalo, na anawaambia pahali Gachagua hako hakuna Mluya anaenda kupiga kura huko, sababu hao watu wamezoea kuiba kura sana. Nikumdanganya hapo nje, wakifika wakati watapigia Ruto, afadhali Ruto kuliko Gachagua. Wajaluo wote hakuna mtu atasimama pahali Gachagua hapo na Kalonzo. Kalonzo ndiye alikuwa spoiler. Kalonzo ndiye aliharibia Raila Odinga 2007 wakati Raila ameshinda kura. Ndio maana mpaka saa hii hakuna mtu anaweza support kutoka Luo Nyanza ama nini. Hakuna. Hakuna watu wa North Eastern wote. Hao watu wote wanapigia nani? Hao watu wote wanapigia Ruto. Unaona? Alafu cost yote kutoka kwa kina Hali Hassan Joho. Mtu kama huyo anaona niko live anakuja kuharibu. Ako mjinga aje? Saa ingine mtu anatumia akili. So North Eastern nimesema coast yote hakuna pahali mtu anakuja, sababu wakina Maina Kamanda na kina Gachagua wamezoea kuibia Raila kura. Saa hii ndio watalipa. Saa hii opposition Gachagua ameweka Wakikuyu wakaa opposition miaka na miaka. Ni yeye tu na watakuja kumblame baadaye. So nimesema hata hawa Wamasai walienda huko ati 500. Hakuna Wamasai ulikina amesema vizuri, Wamasai wote watapigia Ruto kura. Waturkana yote watapigia Ruto kura. Rift Valley hata wale few individuals ikifika wakati wa kura watapigia Ruto kura. Na ndio mimi nasema Ruto hatashinda na 50 plus, 60 plus. Wakikuyu wengi watapigia Ruto kura. Wameru hao wameona ati Gachagua ameenda. Gachagua ni nini amefanyia Wameru? Nothing. 2 years amefanyia nini Wameru? Hakuna. So hiyo ati kusema one term, one term. Kila siku one term. Hata kanisani one term. One term utakuja kulilia chooni, na nimesema mbele ya Mungu, Wakenya wenzangu. Hii ya one term uchaguzi ikiisha, Gachagua atatoroka wapi? Ametoa Wakikuyu kwa serikali. Amewatoa tu namna hii. Endelea kuimba one term na sisi tukisema two term. Haijafanyika Kenya na haitafanyika. Ruto ndiye atakuwa re-elected na 2032 ni Kindiki. Na nimesema wale watapigia Kindiki kura wa kwanza ni kwa Kikuyu. Tukimalizana na 2027 tukitafutia Kindiki kura, Wakikuyu, wa Meru, wa Embu, wa Tharaka Nithi watasapoti nani? Kindiki. Hiyo ni ukweli. Alafu Wakamba Kalonzo hatakuwa ni majirani watasapoti Kindiki. Rift Valley sababu Kindiki amesimama vizuri na president. Yote kura itaenda kwa Kindiki. North Eastern yote akichukua running mate kutoka Luo Nyanza, uchaguzi imeisha, Kindiki ndio the 60 president. So saa hii akina Kalonzo waimbe imbe, watansi dansi, wakati wa machenzi, wasapoti machenzi, wanafikiria hiyo ndio njia moja ya kushinda Ruto. Hakuna momi onge utire kedo. So tukifika uchaguzi wa 2032 the 60 president, na nimesema mara mingi, huyo mnaita Soprano ndiye atakuwa the 60 president, na ninawaambia ukweli, wale watu wataamuka asubuhi komera komera hashtag kusema Kindiki ni kwa Kikuyu masemeji, watacheza vile watacheza, na ndio mimi nakwambia. Alafu running mate atakuwa Luo Nyanza, na ndio hiyo ukweli ya mambo. Kazi mo baby, kazi mo izi kazi, tupendane, wacha mahasira mingi. Jamii yangu ya Omo Gusii nimeona hata tusichana tudogo kutusitusi kwa social media, vijana. Mimi ni mtu mkubwa mzee, angalia vile nang'ara.
Sio kama hao wanasiasa wengine wamechakaa chakaa na sio kwa makosa. Before ongee juu ya Cosmo Choy, unaangalia huyu Cosmo ni nani? Unaona ni Sibuli Mang'ang'a. Ni mtu sucha, mtu special. Waache matusi sana Wakisii wetu, ndio nawaambia. Mmekuwa na tabia mbaya, sijui mlitoa wapi hiyo tabia mbaya ya matusi mbaya mbaya, hamukulelewa vizuri. Na ndio mimi nasema Matiang'i wetu hawezi kuwa rais. Matiang'i hajui kuongea. Hiyo ni number 1. Matiang'i hajui kuongea. Matiang'i wetu ametoka US. Uchamuona nje akikuwa na mkutano apande gari juu aongelee. Hajui hata hatuwezi bishana na yeye, hajui kuongea. He's not a good speaker kama mimi, kama watu wengine, hajui siasa. Alafu ya pili, sisi ni wadogo. Jamii yetu ni ndogo na sio wote wanapenda Matiang'i. Ni kama mimi sipendi Matiang'i. Abatari hata Maraga. So kila hapa msema Matiang'i, Matiang'i hakuna pahali. Matiang'i angetafuta kiti ya ugavana Nyamira, iko wazi. Hiyo kiti iko wazi. Kalonzo Musyoka Malombe, gavana wa Kitui, anaenda nyumbani. Atafute, sijui kama nimeona Kitui hawapendi Kalonzo. Hapo ndio kiti iko. Hii ya president ni kubwa. Kalonzo Musyoka mwana wa Kiveti. Hii hautawezana nayo. Ndio kusema ukweli. Na tukienda uchaguzi wa Kenya, tuwe tunaangalia vile tunachagua watu. Wana wa Mungu. Wa Kenya wenzangu. Mama kama Gladys Wanga Homa Bay hatoshi. Kama kuna mama mwingine avatari anapayuka, mama anapayuka sana huyu Gladys Wanga. Tuongee ukweli. Kuna mwingine ati ni Machakos, Jesus Christ. Walitoa wapi ati Wavinya Ndeti? Anasema anataka kuwa two term na yeye hataki Ruto akuwe two term. Huyu mama hatoshi, sijui walitoa wapi huyu mama. Najua mimi naongea ukweli. Mimi sikatai wa mama. Walete wa mama ambao wako epo kufanyia wananchi. Dikupayuka payuka huyu Wavinya Ndeti na Gladys Wanga. Watafute viongozi ambao wamekomaa, sio watu wa kupayuka payuka hapa. Sababu Kenya ni yetu, Wakamba ni wetu, Wajaluo ni wetu. Kama mtu umeshindwa kazi tunaangalia, hata tunajiuliza mbona yani Wakamba hawana mtu wakaleta Wavinya Ndeti kusema kweli. Na huyu Gladys Wanga wakupayuka hasira mbaya. Homa Bay tafuta kiongozi. Awe mwanaume, awe msichana mzuri, mama akuwe governor. Nimeasai sana nikiangalia hapa, saa ingine tunakosea. Hiyo ni ukweli ya mambo. Kazi mo baby, kazi mo, izi kazi. Ndio hiyo. Sitaki kuongea sana, niwamalizie time yenu. Ninamalizia hivi. The president is here to stay. Two term. Hii ya Gachagua kusema one term ni yake. Ako na maasira. Sababu alifutwa kazi na rais. President ni two term, Kindiki atafuata hapo. Hiyo ndio ukweli ya mambo. Hakuna mtu mwingine anatoa Ruto. Namba iko. Wakikuyu hapo nje wengi ndio watapigia Ruto kura. Wengi. Wengi. Wengi kwanza Nyeri. Mingi. Tutakuwa na maagent this time. Tuko na wabunge, tuko na kila watu, tutakuwa na maagent. Hiyo ndio ukweli. Ndio hiyo ukweli. The president is here to stay. Let us respect our president. Atumalizie kazi mpaka 2027, tumenyane, tuone ni nani atashinda, lakini hakuna candidate ya kutoa Ruto. Rais namna hiyo. Aye Cosmo. Kipchumba Choi mwenyewe. I approve this message 100%. Ndani, ndani, ndani. Mpaka nimemalizia hapo. Thank you. God bless Kenya. God bless United States of America. God bless Cosmo Choi. God bless my beautiful wife Wambui. Kafui wakwa. Nikwendete muno. Thank you.